Kuna vyuo vikuu vya nje ambavyo tumekuja navyo katika maonesho haya ili lengo liweze kutoa ama viweze kutoa nafasi kwa Watanzania wanaotaka kusoma elimu ya juu katika vyuo vyao. Lakini lengo la pili, ikiwa kuna vyuo vikuu vya ndani ya nchi vinavyohitaji collaboration na vyuo vikuu vya nje, hakuna haja ya kutumia gharama kubwa kwenda kuwatafuta hivyo vyuo vikuu vya nje kule. Vyuo vikuu vya ndani vinakuja kwenye mabanda ya Global Education Link na vinakutana na vyuo vikuu vya nje hapa. La tatu, tumeleta baadhi ya mabalozi ambao ni wawakilishi katika mabanda yetu. Tunawaambia mabalozi kuliko pia na wao wapite katika kila vyuo watafute collaboration, wanatumia Global Education Link. Kwa hiyo vyuo vikuu vya ndani vikija katika ofisi za Global Link ama katika mabanda ya Global Link, waseme tu ni ubalozi upi wanataka kushirikiana nao katika kuhakikisha tunaweza kusaidia Watanzania kusoma vyuo vikuu vya nje ya nchi. Lakini jambo jingine ni scholarship. Kama mnavyofahamu, kuna scholarship za full scholarship na kuna scholarship za partial scholarship. Katika mabanda haya Global Link kuna scholarship za kutosha, lakini nje ya hapo tunataka kutangaza kitu kinaitwa internationalization. Sio tu Watanzania kusoma vyuo vikuu vya nje, tunahitaji wanafunzi kutoka nje ya nchi kusoma katika vyuo vikuu vya ndani, na ukweli ni kwamba uwezo tunao vyuo vikuu vya ndani, facility tunazo, technology tunayo, hiyo ya kuanzia, kwa sababu kila tunavyojitahidi kuleta vyuo vikuu vya nje ama wanafunzi kutoka nje ya nchi kusoma ndani, ndivyo ambavyo taifa letu litakavyoendelea kupiga hatua na kuwafanya vijana wa Kitanzania waweze kujikuta wanajiexpose katika masuala ya employment. Leo vijana wetu wanaposhirikiana na vyuo vya nje ama vyuo vya nje vijana wao wanapokuja Tanzania, ndivyo ambavyo wale vijana wa nje wanapowaeleza wazazi wao juu ya uwekezaji wa Tanzania, wanapowaeleza wazazi wao juu ya quality ya elimu ya Tanzania, lakini ndipo vijana wetu wanapopata fursa ya kupata marafiki wanaosoma vyuo ama wanaotokea vyuo vya nje. Kwa katika utaratibu wa kumaliza vyuo vikuu wana uwezo wa kupata ajira kule, so lazima tu ajira ipatikane hapa. Kwa hiyo Global Link tunasema kwa kweli swala la umataifishaji katika elimu ya juu ni jambo la focus, na tumeona jinsi gani mataifa ya wenzetu wanavyotumia foreign students katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana, na tuwaombe wananchi wa Tanga, wakazi wa Tanga, shule za sekondari, wakuu wa shule, stakeholder mbalimbali katika mabanda yetu. Pia hata kuna banda la afya Medicare. Yaani ishu ya kielimu sio ishu ya elimu tu, hata afya nayo ni elimu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.